Kwa majina ni Lucy Wambui na natokea mtaa wa Isebania. Mimi ningependa kuongea kuwashauri wasichana wenzangu, hayo mambo ya kukeketwa si vyema na si vizuri kwa afya ya msichana. Msichana anaweza keketwa, kuna magonjwa pia, kwa sababu nyembe ambazo anatumia ni si, yani unaweza pata wamekata msichana mmoja tena hiyo hiyo anakukatia wewe, kwa sababu kuna magonjwa, kuna HIV, magonjwa mengi. So kwa wasichana sio vizuri, mimi sikubaliani na hilo swala. Na nawashauri wasiweze kuenda kwenye ukeketaji, kwa sababu pia wakati wa kuzalisha inaletea shida, unaweza kupata shida baadaye. Mimi naweza omba serikali waweze kung'ang'ania hiyo swala, waweze kukataa watu wasichana wasikeketwe, kwa sababu ina magonjwa mengi na ina effects nyingi. So wasiweze kukubali wasichana wakeketwe. Hao ambao wanakeketwa wasichana waweze kukamatwa na pia wahojiwe kwa nini wanawakeketa na ni sababu gani zinafanya wanakeketwa. Wasichana wengine wanaweza tumia kwa sababu hawana hela, wanaweza dhani hiyo ukeketaji inaleta nini? Hela nyingi. So mimi naweza waambia wasikubali kukeketwa.
Naitwa Okode Jenkins. Mimi ni mkaaji wa maeneo ya Kohego, ila mimi ni mzaliwa wa maeneo ya Bungoma. Hapa niko kikazi kama mwalimu. Naam, kibinafsi ningependa kuzungumzia swala hili la ambalo linagonga vichwa haswa tukiangazia maswala ya ukeketaji. Nitasema kwamba huu ni hujuma wa kiwango cha juu zaidi na udhalilishaji wa jinsia ya kike. Manake si haki kabisa, kwa sababu haki ya kibinadamu inakataza kabisa swala la ukeketaji. Cha pili ni kumnyima msingi mtoto wa kike, ambapo ni swala la kijumla, inafaa tushirikiane kama jamii kupinga swala hili. Swala hili linajaribu kuchipuka na wanalolifanya, ningependa kuwasihi tu kwamba hii si haki na wanaokosea watoto wao. Sasa hivi ni sharti tu kwamba watu waweze kutoa tohara ya kutahiri akili za watoto wao kwa kuwapeleka shuleni na kutoa miundo msingi ambayo inaweza kukaleta manufaa ya kuendeleza haki za kike. Sasa hili swala ni lazima liangaziwe kwa jicho la pili, na haswa pia ningependa kuangazia kitengo cha imani, kwa sababu tuna imani mbili ambazo katika kitengo cha Afrika tunaziangazia ndani. Dini ya kwanza ni Islamu, dini ya pili ni Kikristo. Na tunajua kwamba vitabu vitakatifu vyote, Quran pamoja na Biblia, vinapinga kabisa masuala ya ukeketaji. Kwa hivyo si haki, na naona kana kwamba ni ubadhirifu wa kiwango cha juu zaidi ambao inafaa upingwe kwa asilimia yote kwa kifua kiwezekanavyo. Sasa serikali lazima iangazie swala hili kama Kenya pamoja na taifa jirani zingine kama Tanzania na Uganda, kwamba watoto wote ambao wanajihusisha katika swala hili ni lazima waangaziwe, na wale ambao wanashirikisha swala hili lazima wachukuliwe sheria, kwa sababu si haki. Hili si swala ambalo la kupigania tena hoja, bali ni la kuteketeza tu, kwa sababu sheria ni msumeno na inafaa ichukulie mkondo wake.
Kwa majina mimi naitwa Bwana Newton. Mimi ni mkazi wa hapa Isebania, angalau maeneo ya chini huku. Hali ya tohara huku hivi ni jambo la kutiliwa maanani sana, kwa sababu unaona limekita mizizi sana na naona limeenea mahali pote sana. Nadhani wanawake wengi, hatutatumia neno wanawake kwa sababu ni watoto wachanga sana, na hawa watoto wanaanzia kuanzia umri wa miaka 12 ambao ni watoto ambao wanaelekea kubalehe sana. Sana sana miezi wanaofanya tohara ni wakati wanafunzi wamefunga shule, na angalau hiyo miezi huwa inakuwa ni mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ambao ni Disemba. Mila na desturi zimekita mizizi sana na wengi wamezishikilia na imani hizo ambazo zinawasukuma hadi wanaweza kutekeleza jambo kama hilo, hasa kwa watoto wa kike. Natumai kwamba ikiingiliwa kwamba swala la tohara hasa kwa watoto wa kike si jambo zuri sana, na wakati mwingine jambo kama hili huwa linazorotesha maadili ya watoto wa kike sana sana, si jambo zuri. Ili kuondoa ukeketaji, nadhani kwamba kuna baadhi ya mashirika mbalimbali ambayo kiundani sana yangeweza kukaribia eneo la kama hili la Kuria Na kuweza kujadili jambo hili kiundani sana ili wanajamii waweze kupewa elimu bora kuhusiana na hili jambo la ukeketaji hasa kwa watoto wa kike.
Majina anaitwa Alban Mayore. Kwa suala ya ukeketaji ndiyo kulianza wakati mwanzo, hata Biblia iko wanakeketa. Isipokuwa sasa upande hii wetu imekuwa suala ambaye tuko na mashirika ambaye yanapinga na kuna haki yao ambaye inafanya, sababu tunatetea watoto ambaye ama chinzi ambaye inachukuliwa na jamii. Kimila imekuwa zaidi mpaka imeshinda serikali kuwapinga, lakini pia tunahitaji mashirika yale yanafunza jinsi jamii inaweza elewa. Wasikae Nairobi kwa maofisi, wafungue maofisi area za Migori, area yote ya Kisii, Uganda, Tanzania, ili wananchi waelewe. Kwa sababu kama muda huu mwaka hii nimeona watoto utembea mbali sana juu ya jamii, mpaka wengine uzirai wanakufa kwa njia ama wanafanyiwa first aid. Kwa hivyo ninaomba sana sana suala ya wasichana kulingana na jamii wapunguze kidogo, kwa sababu ni kama wanapinga serikali, ni kama hawajaelimishwa. Sasa inabidi serikali kama inasemaga haitaki tohara ya wasichana ilete mafunzo karibu na wananchi ili waweze kuelewa. Sababu hili sasa, ikiwa tunapigana ya kwamba serikali inawazuia jamii ya haikuwagi suala mzuri na haikuwagi furaha, sababu sasa tukipigana vita juu ya mambo ya swala na hujafunzwa, unaweza kuwa unapigana lakini wewe hujapata mafunzo. Naomba serikali itoe vitengo ambaye vinafunza ubaya wa tohara ya wasichana na vile vijana wanaweza, hata vijana vile wanaweza tairiwa, wawekewe muda karibu, wafundishwe vile ile kutembea kunakuwa kuna athiri sana wasichana, vijana, lakini wasichana inafaa wapate mafunzo, waambiwe. Wengine wanamwaga damu mpaka inakuwa ni kifo. Tafadhali naomba serikali ichukue hatua, ilete mafunzo katika vijiji ili tuwaze wananchi waelewe vile ya kila jambo inafanywa na tuwe na utaratibu ambaye unafurahisha mwananchi ili tuendelee na amani.
Alice Wairimu, nimetokea mtaa wa Hispania. Mi nasema ukeketaji ni kitu kibaya ambacho kinaharibia wasichana wengi maisha, ambao unakuta msichana anataka kumaliza shule lakini wazazi wake wameamua kumkeketa, alafu baadaye utapata anaaga dunia. Sasa utapata maisha yake hapo yameshaharibika, hana mwelekeo wowote.